Nafikiri kama watu wamefuatilia, ni tukio la kibunifu sana kwa sababu limekaa kwenye theme. Album inaitwa Air Weusi. Watu walioalikwa walitumiwa mwaliko kwa njia kama ticket za ndege. Wewe ulikuwa unaingiza unajaza, na theme ya leo inaitwa Take Off, kama ambavyo ndege na take off. Kesho tuna cruise na kucontrol. Ukiangalia props tulizovaa, material tuliotumia, yote yamekaa kwenye theme ya Air Weusi. Kwa hiyo ni ile feeling kama unaenda kwenye your dream job, umefaulu mtihani, umeenda China kuleta mzigo. Hiyo ndo feeling unaipata ukisikiza album ya Air Weusi.
Okay, kwa maana hiyo sasa ndoto ambazo mlikuwa mmeziweka kama Weusi zimefikia.
Yes. Imefikia, ndio maana umeona tumefanya listening. Weusi ni brand. Tumefanya na brand kubwa kama NS, tuko na Straight Up Vibe. Kesho tutakuwa Elements, Big Party, Exceptional, ni cruise na control. Kila kitu kitakuwa kama unaingia kwenye ndege.
Okay.
Yes.
Labda kwa mtu ambaye anataka kujiuliza labda swali moja tu kwamba labda lengo hasa ya Weusi ilikuwa ni nini?
Air Weusi ni kucelebrate sisi kuchagua kupigania ndoto zetu.
Yeah.
Kwa hiyo hii ni album ambayo ina feeling, ina hisia za celebration. Tunasherehekea kuwa Weusi, tunasherehekea kuwa na G, tunasherehekea kuwa na Lodi. Lakini naamini mtu yote ambaye pia amekomaa na kufuata ndoto yake anaweza kusikiliza hii album. It's the celebration, lakini pia ni inspirational kwa watu wote ambao wanatokea mazingira yanafanana kama sisi. You can fly your dream. Unaweza kuipaisha ndoto yako. Ni kwa sababu ya level albamu yetu kwa Tanzania umesha Khadija Kopa. Sisi tunaona ndo mtu ambaye amefikia level kwa kwenye album, kwa sababu tunamsikia Khadija Kopa tukiwa watoto. Tunaanza kurap tunamsikia. Tumehit tunamsikia. Tumeenda kwenye matamasha tuko naye. Tunafanya endorsement deal tunafanya naye. Hata huo wimbo tulirekodi tulikutana naye kwenye deal, tumemaliza deal tukafanya. Kwa hiyo ukasema Khadija Kopa ni definition ya viburi flow. Mtu ambaye anaweza kuishi vizazi na vizazi na sanaa izeeki. So tunasherehekea hiyo greatness. Ndio maana yeye akawepo kwenye hii album.
Hapana, sio kwamba hawakidhi, lakini waliofanikiwa kuingia ni viwango kama Khadija Kopa.
Hajafikia level hiyo kama ya Khadija Kopa.
Kwa hiyo hapo maswali hakuna mengi. Pia unasikia sauti ya Jux ipo chini pale pia kwenye harmonies nini.
Bando.
Kwa hiyo bado familia mziki mzuri ndo tunazungumza. Viwango wanaweza kufika wengi, lakini viwango si unavisikia. Zingatia quality ya umo ndani, content na ufikishaji. Leo sio launching, leo ni premiere. Tulikuwa tuna premiere album yetu, maana imetoka leo. Kwa hiyo kesho tuko Element pale. Leo ilikuwa ni take off, kesho tutakuwa na cruise control, na baada hapo ndo tutawaambia launch ya album ni lini na ni nini kutoka Weusi. Kwa hiyo tutashare na vyombo vya habari vote habari kubwa kutoka Weusi soon, kwa sababu ndo kama tumeanza hivi. Kwa hiyo karibuni.
Okay, Niki, Pointi kubwa hapa ni labda kuwapa nafasi vijana ambao wanafanya vizuri pia, marapa ambao wanafanya vizuri kwenye industry ya Bongo Flava. Kama ulivyosema kwamba mtu ambaye kakizi vigezo ni Khadija Kopa.
Yeah.
Labda nyie kama Weusi na ni watu ambao vijana wanawaangalia, inaleta picha gani kwenye industry?
Yes. Vijana ambao wanakuja kwenye rap, sisi tumeshawasaidia sana, tunafanya nao vitu vingi. Ukiongelea OMG ni familia Weusi. Ukimwongelea Chinbizi ni familia Weusi. Ukiongelea maproducer wengi ni familia Weusi. Kwa hiyo tulikuwa tunataka kufanya kitu special. Kwa hiyo tulihitaji mtu special kama Khadija Kopa, lakini sisi na marapa wote ni ndugu zetu na tunawasupport na tunawabeba wa kila namna. Shtukizi ni mtu ambaye tumeishi naye kama familia nje ya muziki. Tumesaidia vitu vingi, tumefanya vitu vingi. Kwenye muziki tumefanya naye makubwa. Mimi nafikiri ni mmoja wa watu wa kwanza sana kupiga naye hit ngoma yangu ya hesabu. Ni watu wa kwanza kumwaminia na kufanya naye kazi. Kwa hiyo nafikiri yeye mwenyewe hicho kitu kimemgusa akachora hata chini.
Sina cha kuongezea.